Habari ndiyo hiyo mtazamaji. Siku moja baada ya maandamano kushuhudiwa kaunti ya Migori, wakazi wa Kisumu hii leo walichukua mkondo huo huo na kuandamana hadi katika ikulu ya rais ya Kisumu. Tumpate mwanahabari wetu Brian Mushiri na taarifa hiyo.
Hii ilikuwa ndiyo hali katika kaunti ya Kisumu. Wakazi hapa wakiandamana hadi ikulu ya rais kwa kile walichosema ni hali ngumu ya maisha, wakiomba matakwa yao yasikilizwe. Katika ikulu ya rais huko Kisumu, polisi walionekana kuwazuia waandamanaji hao waliokuwa wamebeba sufuria wakicheza na kuimba nyimbo za kumsuta Rais William Ruto. Vile vile waandamanaji hao pia walifurusha mkutano wa mamlaka ya mawasiliano nchini CA iliyokuwa na hafla katika uwanja wa michezo wa Jaramogi Oginga Odinga, jambo ambalo lilionekana ni kama la kupitisha ujumbe kwa waziri wa mawasiliano Eliud Owalo, ambaye pamoja na katibu mkuu wa wizara ya usalama wa ndani Raymond Omolo ni maafisa wakuu katika serikali ya Rais Ruto ambao ni wa kutoka eneo la Nyanza. Viongozi kutoka magharibi mwa Kenya pia wakijimizana kuhusu swala la maandamano. Katika misa ya wafu ya aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa CA marehemu Francis Wangusi, viongozi walizozana hadharani. Aliyekuwa waziri wa ulinzi katika serikali ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta Eugene Wamalwa na mbunge wa Kimilili Didmus Barasa walitofautiana mbele ya umma.
We are peaceful Kenyans. We have held 15 meetings in different parts of Kenya. They have all been peaceful. Monday, we come to Nairobi in peace. We want anyone who would come out to protest to know that is their constitutional right, but do so peacefully.
And I see my very close friend, Honorable Eugene Wamalwa, the immediate Minister for Defense, supporting mass action. When most of them, including himself, they had an opportunity to sort out the problem that we have in this country.
Raila Odinga alitangaza Jumatatu tarehe 20 Machi kama siku ya maandamano makuu katika jiji kuu la Nairobi. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.